Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni matumaini yangu kwamba umeamka salama kabisa asubuhi ya leo Jumatano ya Julai 11 mwaka ni 2018. Mtazamaji wa MCL Digital, ni nafasi yako pekee ya kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu mawili ya leo, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Tunakupa uchambuzi wa kile ambacho utakwenda kukutana nacho kwenye magazeti haya kama utayanunua asubuhi hii ya leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu nikupe vichwa vya habari na habari ambazo zimejiri kwenye magazeti yetu. Tuanze na gazeti la Mwananchi asubuhi hii. Kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo lina habari nyingi, lakini moja kati ya habari kubwa ni kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Kama unavyokumbuka, wizara hiyo imepata waziri mpya Kangi Lugola, na waziri aliyekuwepo Dr. Mwigulu Nchemba jana amekabidhi rasmi ofisi kwa Kangi Lugola, huku akizungumza maneno kadhaa kuhusiana na masuala ya polisi nchini Tanzania. Amezungumza nini kwenye taarifa yake na maelezo yake jana? Unaweza ukasoma Mwananchi ukapata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na makabidhiano ya ofisi kati ya aliyewahi kuwa waziri wa wizara hiyo Dr. Mwigulu Nchemba na waziri mpya sasa Kangi Lugola. Habari ya pili ambayo tunayo ni kuhusiana na kesi inayowakabili viongozi wa Chadema Tanzania Freeman Mbowe na wenzake kadhaa. Imekuwa ikiendelea, lakini jana baada ya sasa ya siku zilizopita washtakiwa kuomba hakimu anayesimamia kesi hiyo kujiondoa. Jana hakimu amekataa kujiondoa na akapangua hoja zao 7 ambazo walikuwa wamezitoa. Amepangua hoja gani na kwa nini amekataa kujitoa kwenye kesi hiyo? Kusoma Mwananchi la leo lina taarifa nyingi zaidi. Lakini pia nikukumbushe habari ya tatu ambayo tunayo ni kuhusiana na uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika Agosti 12 mwaka huu, uchaguzi mdogo ambao unahusisha kata 79 na jimbo moja. Uchaguzi huo umetangazwa rasmi na NEC, na jana NEC wametoa maneno kadhaa kuhusiana na uchaguzi huo, huku akitoa kauli kuhusu sasa maandalizi ya uchaguzi huo wote unaotarajiwa kufanyika Agosti 12. Wametoa kauli gani na neno gani? Unaweza kusoma Mwananchi asubuhi ya leo. Lakini pia nikukumbushe kwenye gazeti letu la leo kuna jarida maridhawa kabisa la siasa, unaweza ukapata na ukasoma habari nyingi na uchambuzi mzuri kabisa wa siasa nchini Tanzania. Kwenye upande wa gazeti la Thecitizen habari pia ni nyingi. Kumbuka gazeti hili lina habari nyingi za biashara na habari nyingine za kawaida, lakini habari kubwa ambayo pia ipo ni kuhusiana na wataalamu mbalimbali wamependekeza nini sasa kifanyike kuongeza ufanisi kwenye mashirika ya umma nchini Tanzania. Wataalamu gani hao na wamezungumza nini? Gazeti la Thecitizen asubuhi ya leo lina taarifa yote kuhusiana na hilo. Lakini pia habari ya pili ni kuhusu mchakato sasa wa kupata makampuni 100 yanayoongoza kwa ukubwa wakati nchini Tanzania umeanza rasmi jana, umetangazwa. Kwa hiyo ukitaka kufahamu mchakato huo unaendeshwaje na utapatikanaje na utapatikana makampuni 100 yatapatikana vipi, unaweza kusoma gazeti lako la Thecitizen ukapata taarifa zaidi. Lakini pia habari ya Dr. Mwigulu Nchemba kumkabidhi ofisi Kangi Lugola sasa ipo pia kwenye Thecitizen, unaweza ukasoma neno ambalo amelitoa jana kuhusu polisi wa Tanzania. Katika habari za michezo na burudani tuna habari nyingi, lakini kubwa ni jana baada sasa ya maneno mengi kuhusiana na mchezaji ama mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo kwamba atakwenda wapi baada ya msimu kumalizika. Jana amekata mzizi wa fitna baada sasa ya kusaini mkataba wa miaka 4 kuichezea klabu ya Juventus kutoka pale Italia. Atakuwa akishiriki ligi ya Italia kwa sasa kwa miaka 4 akitokea Real Madrid. Habari hiyo ipo kwenye gazeti la Mwananchi, unaweza ukasoma na ukafahamu nini ambacho kimetokea kwenye usajili huo. Lakini pia tukisalia kwenye usajili, tunarudi Tanzania ambapo jana Yanga imevunja ukimya kwenye usajili baada ya kumnasa kiungo wa Mtibwa Sugar Mohamed Issa maarufu kama Banka, ambaye alikuwa akiwaniwa pia na mahasimu wao Simba. Jana amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Jangwani Yanga African baada sasa ya kumalizana nao na kusaini mkataba kwa ametangazwa jana rasmi, na ataanza kuitumikia Yanga kwenye mashindano yote yanayokuja ya kimataifa na mashindano ya ligi kuu msimu ujao. Hizo ni habari ambazo tunazo, lakini pia matokeo ya mchezo kati ya Ufaransa na Ubelgiji uliomalizika jana usiku utayapata kwenye gazeti lako la Mwananchi, yote yakiwa yanapatikana kwa undani zaidi. Ni kushukuru pia kufuatilia MCL Digital. Taarifa hizi pia unazipata kwenye website zetu na unaweza ukatafuta pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana huko. Lakini kujisajili pia kwenye akaunti hii ni muhimu zaidi ya YouTube ili uweze kupata taarifa na video nyingi ambazo zinajiri. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.